Top 10 Rich and Famous Musician in Africa. So leo tunaangalia wale wanamuziki ambao wanafanya vizuri barani Afrika, wenye wako na pesa zaidi na wenye wako na fame zaidi. So kabla tuendelee, make sure una subscribe kwa YouTube channel yangu Constable Kenya TV, ndio uwe wa kwanza kupata the next episode. Alafu make sure una comment, alafu una share, alafu una view kabisa kabisa, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. So wacha tuanze na Kizz Daniel. Kizz Daniel ako na subscribers milioni 3, ambaye amezaliwa pale Nigeria na ako na miaka 30. Amefanya hit song ile ya Cough ambayo iko na 180 M, 180 M views, sio mchezo, na iko na one year. Huyo namba 10. Wacha tuende kwa namba 9. Namba 9 tuende kwa P Square. P Square bana, P Square ilikuwa ni group ambalo liliundwa pale 1999, eh. Wako na subscribers 2.5 M, au sio? Ambao sasa likuja likavunjika 2017, unaona, ambao ilikuwa ni Peter na yule mwingine Rude Boy, Peter na Paul, ambao juzi walikuja wakakosana bado tena, ambao Mr Peter bana aliandika nani, aliandika barua kwa Paul, unaona, ambao Paul alikuwa anamwambia kuwa Peter yeye si mwanamuziki na amekuwa alikuwa tu dancer, hakuwa mwanamuziki, unaona. Na huu ugomvi ulianza baada ya kuwa wote wameoa, unaona, kundi likavunjika. So unaona hapo Peter ni huyo mwenye hana rasta, alafu Paul ambaye ni Rude Boy ni huyo mwenye ako na rasta. So kila mmoja aliunda nani yake, ambao Rude Boy ako na 1.76 M subscribers, kila mmoja alienda kwa nini yake akaanza solo artist, na Mr P ako na 590K subscribers, au sio? So hao ni P Square. Wacha tuende kwa Tekno. Tekno bana, Tekno ako na 2.47 M, unaona, subscribers. Alizaliwa pale Nigeria, ako na miaka 31 pia. Ako na bonga la ngoma lenye linaitwa Para, liko na 215M, 215M views mzee, lakini 7 years ago. Si mchezo hiyo. Namba 8 Tekno Miles, sio, ambaye amezaliwa pale Nigeria pia. Wacha tuende kwa namba 7, Master KG ambaye yuko under management huyu. Alipiga ile ngoma ya Jerusalema ambayo iko na views nyingi sana 619M, si mchezo mzee, 619M, na kuna miaka tu 28, alizaliwa pale South Africa. Acha tuende kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz huyo ndo msanii mkubwa zaidi Afrika mwenye ako na subscribers wengi 9.22 M, au sio? Komasava ndo goma lina hit sasa lile 2 weeks tu liko naona liko na 11M, ako na miaka 34, amezaliwa pale Tanzania. Ngoma yake yenye imefanya vizuri ni Yope, iko na 234M na iko na 4 years. Diamond alikuwa kwa mapenzi na Wema, Tanasha, Mobetto, akawa na Zari, sasa hii tunaona ako na Zuchu. So wacha tuende kwa namba 4 David, namba 5 sorry, Rema. Rema bana ako na 4.32M, ako na miaka 24, amezaliwa pale Nigeria. Calm Down ndo ngoma yenye ilifanya vizuri 606M mzee, 600 na sita mzee, 2 years. So wacha tuende kwa namba 4 sasa ambao ni Davido. Davido anazaliwa pale Atlanta States. Na amekulia pale Nigeria, kuna miaka 31, 31. Kuna ile ngoma inaitwa Fall iko na 290M lakini ni 7 years, si mchezo. Acha tuende kwa Wizkid. Wizkid bana, zaliwa Nigeria pia na ako na miaka 34. Subscribers ako na milioni 3. Then ako na ngoma imefanya vizuri ambayo inaitwa Joro, 283M. He, lakini iko na 4 years, si mchezo mzee. Namba 2, Die Antwoord ambao ni wa South Africa, hawa ni group ya mtu tatu. Ilifomiwa pale 2008 ambao ni ya Ninja God na Yolandi, au sio? Subscribers wako na 3.37M. Wasanii wanafanya vizuri wao pale nini. Kuna nyingine inaitwa Ugly Boy. Haya, twende kwa Burna Boy. Burna Boy namba 1, the giant mzee of Africa. Si mchezo. Burna Boy ako na Subscribers 4.93M. Amezaliwa pale Nigeria, ako na miaka 33. He, ngoma yake iko na ile ya Last Last iko na 288M 2 years views mzee. Haya, On the Low pia nayo ilifanya vizuri zaidi 395M, lakini ni ya 5 years. Kilomita nayo ndio ngoma pia nayo ilifanya vizuri. Asante sana kuwatch. Hiyo ndo top 10 yetu ya musician wale wanafanya vizuri Africa. Thank you for watching. Make sure una subscribe ndio uwe wa kwanza kupata the next episode. Thank you so much. Constable Kenya TV, make sure una share.